Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Naona furaha kama yote bwana, yuko nyumbani kwake.
Da, kamoto.
Kuna shabiki mmoja anasema hivi, Tanasha anatoa muda mchache sana kwa mtoto wake.
Mm.
Yani mtoto mpaka baba anakuja, mtoto yuko Nairobi, yeye yupo Mombasa, kwenye bahari anakula bata.
Mm. Yupo Mombasa. Mm. Mm. Yupo kwenye yacht.
Hivi kweli mama mwenye akili timamu kweli unaweza ukamwacha mtoto wako nyumbani peke yake alafu wewe unaenda kula bata?
Mm. Mm. Mm.
Akasema jamani, kule alikuwa anaenda kwenye shughuli.
Ana kazi.
Watu wengine wakasema kwamba ina maana kwani ni wafanyakazi wangapi ambao wanaachaga watoto wao nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni, ndo anarudi.
Mm. Mpaka jioni unarudi. Mm. Yaani mtoto
Kuna mtu mwingine kwenye 2gether Online akasema mimi sijui niko wapi, sijui Thailand huku, lakini watoto wangu wako East Africa.
mm. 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 Kwa maanake ni mtu yani kuna watoto wengine wanaona wazazi wao weekend. Yaani anatoka mtoto, mama anatoka saa 1 asubuhi, bado mtoto kalala, anarudi kalala.
Mtoto kalala.
Kwa hiyo mtoto hamjui, yani akiamka tu ndo atasema nyamaza nyamaza nini, lakini hamuoni vizuri mama, mama wengi ya usingizi analala tena. Asubuhi mama nini mishemishe kazini.
Mbele.
Mtoto anakuja baadaye anaogeshwa anapelekwa shule. Yaani kuona mama namuona weekend. Kwa maisha yapo sana. Kwa hiyo Tanasha kwa ulimwengu wa sasa hivi siku hizi ni hivyo. Unajua zamani kidogo ndio kwa wazazi walikuwa tunakaa nao Bennett. Mama anakaa na mtoto wake si nini, lakini sasa hivi watu wote wanawake kazi kazi.
Kweli.
Kwa hiyo inafikia tu, yani mpaka inafikia tu da mtoto nitakuwa nimwachishe jamani. Sasa nikienda kukaa nyumbani hapa utakula nini? Mtoto inabidi sasa yani nimwachishe tu yani, au nimnunulie maziwa na kuna maziwa ya kisasa haya ya mifugo.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo inabidi tufanye hivyo kwa sababu ya majukumu. Unadaiwa pango alafu unaendelea kunyonyesha nyumbani, utakuja udhalilishwe na mtoto. Inabidi ufanye tu kazi na mtoto umwache nyumbani.
Piga kazi.
Kabisa.
Kwa Tanasha bwana, mimi sidhani kama nampaga mtoto wake muda mchache, lakini pale anapopata muda nadhani aga wanaenjoy naye sana na sana sana vitu kama vile, au sio?
Okay. Sana sana. Kabisa. Kweli.
Tanasha bwana amepost hapa video akiwa nyumbani bwana, nyumbani kwake pale akiwa na watu wake wa karibu wako wana check check video na nini, wamechill.
Nyumbani kwake. Yeah.
Naona bwana pale kwa hapa manake kwa Tanasha.
Kwa Tanasha.
Kwa pale manake pale kumbe wale wengine wote wanakujaga pale kwa kadada pale.
Unapiga story nini?
Piga pale story.
Leo Tanasha ni mzuri.
Hapa ni story tu, kula unakula kwenu.
Sio kama una msosi. Unajua wakija wageni hata kama wakija wageni
Kwa kama hapa ni story tu, kula utakula kwenu.
baadaye muondoke. Yaani hapo unajua wanakutafasiri vibaya. Yaani Waafrika tulio wengi ukienda sehemu, yaani unataka kila mimi sienda sehemu fulani. Unajua kuna wengine tunatoka nyumbani tunasema msituze chakula, nenda kumsalimia sehemu fulani. Unawakia kwamba atakula kule kule. Alafu na yule unafanya kuzindia, unatoka hapa sema mwanamke yani si nimeona mle kwenye nimeona kwenye friji lake kuna mananasi mle, nimeona si mwanamke ana roho mbaya huyu. Yaani hata kusema hata tupe tu hamna jamaa, ana roho mbaya. Kwa hiyo inabidi wakija wageni hata kama wakija 10, jitahidi na wewe, hata kama utaishiwa hela, jitahidi hata ukope tu kwa majirani, jamani nisaidie shilingi hata kwa mangi. Mwambie nisaidie unga wa ngano hata kilo 2 hapo nikatengeneze chapati chap mara moja na wageni nitakurudishia kesho. Hivyo nitakurejeshea hela yako. Maisha yanaendelea.
Sasa mgeni akija lazima aache hasara pale.
Yaani kidogo, yani wewe kubali tu kwa sababu si wageni.
Na swali kubwa ambalo watu wanajiuliza kwamba sasa hiyo project ya Nandy na Tanasha kwa huu mwaka unaweza ukaisha. Huu mwaka unaweza ukaisha tena.
Sisi toka mwaka jana.
Kwa sababu hatuoni chochote. Anasema mimi nimekuja kushoot na Nandy alafu hadi sasa hivi kimya.
Mpaka sasa hivi hatuoni.
Kimya, yani kimya kabisa, yani kama vile hamna chochote kilichotokea.
Kwanza mbona shooting unajua mimi mpaka napata wasiwasi. Mbona zile wakiwa Kenya wana shoot tunaona yuko location nini nini anatuonyesha.
Yeah.
Mbona hii hapa hizi za Nandy hata tukuona yani, au tu ndo aliamua alikuwa amemleta mtoto kwa baba, lakini akabidi aseme kwamba nimekuja ili kupoteza watu.
Inawezekana zilipigwa changara macho tu pale kushoot video na Nandy.
Sema ulisema kwamba si utakuja Kenya, utakuja Tanzania, mtoto utamleta, utamtuma vipi?
Kwa sababu angesema kwamba mimi nimekuja kuonana na Hamisa isingeleta mashiko.
Yeah.
Kwa hiyo akasema hapa mimi nimekuja kufanya kazi. Nimekuja kushoot video na Nandy.
Tumekuja na Nandy si ni nini ili
Alafu unajua watu wengi walisema kwamba kama inatuchanganya. Kofi na yeye yupo.
Hata kama labda kwa vile ni wasanii wana kwa kwamba Koffi amepumzika hata siku moja, Nandy anachoropoka chapo anaenda kushoot nini nini, unajua zile.
Wanaweza ka balance.
Lakini watu wakasema labda, lakini inaleta ukakasi kwa sababu Koffi yupo na Koffi amekuja kushuti pamoja na Nandy, Tanasha naye amekuja kushuti pamoja na Nandy, au ametoa collaboration ya wote watatu.
Sasa inakuwaje? Watatu.
Wakasema hapana, kuna Tanasha na Nandy. Tanasha na Nandy toka mwaka jana mwanzoni mpaka sasa hivi tena
Mpaka sasa hivi tunaambiwa tu hivyo, sasa hivi tunaenda kumaliza mwezi bado siku kama 10 na ngapi tu hapo mwezi.
inabidi waachie bwana, mashabiki wamechoka kusubiri.
Ya, kila siku tunasubirishwa ni kwamba sio hey, ngoma inatoka si nini, mpaka sasa hivi ngoma haitoki wala hatuoni dalili ya ngoma.
Sema ni ratiba labda wasanii, si unajua tena ndugu yangu mambo mengi.
Mambo mengi sure.
Mambo mengi. Kwa hiyo labda Nandy naye ametoa pendekezo kwamba nitatoa kwanza na Koffi, baadaye ndo tutafata ya kwetu mimi na wewe.
Na Koffi ya kwetu. Okay.
Lakini sasa hivi kwanza nitoe kwanza na Koffi.
Tumalizane na huyo mzee.
Ya kidogo pepo ukitulia, upepo ukitulia basi tunatoa tena.
Inabidi ipite mle mle kwanza kwenye upepo kisha tutatoa nyingine tena.
Kwa hiyo unaweza kushangaa ratiba zinaenda zinaenda zinaenda, mwisho wa siku mwaka unakata.
Tena watu
Tunaambiwa tu kuna collab kali sana na Nandy.
toka mwaka jana tu, sasa jamani itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo next time unabidi sasa usiwaahidi mashabiki zako, ila tu fanya kuachia kitu kiingie mjini.
Takiwa waachie.
Kwa hiyo Tanasha
Na ukiwaahidi pia inakuwa ni vizuri kwa sababu wanakuwa attention.
sasa mnaona hapo ukiwaambia Suni na Harmonize, ushatuambiaga unatoa ngoma na nani mpaka sasa hivi hamna, na alafu unatuambia tena kitu kingine Suni na nani. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine kama kweli kimeshakamilika, unasema wewe ushatuahidi siku ile kipindi kile unasema unatoa ngoma na nani, si hadi ukaja shoot, ukaja kushuti bongo alafu hatukuona kitu chochote.
Unakuta hata kwa minute ukaja hadi kushuti.
Kwa hiyo next time basi akisema kwamba hivi mketa alikuwa kitu fulani, hiyo hata kesho yake anaachia na kuachia, na sio kwamba natoa kwa ajili natoa sina ngoma na mtu fulani alafu hatukioni.
Lakini anasema kwamba yeye ana vitu vingi kwenye store.
Vingi sana kwambia na mpaka nachanganyikiwa anze na ipi. Au ndo lugha za wasanii.
Wasanii wana mikwara, wana mikwara.
Wana mambo ili aonekane kama anafanya kazi kweli, sio mzembe.
Yeah.
Kwa sababu kwambia ana vitu vingi sana mpaka na shoot.
Sema Katanasha mwaka huu unaonekana kanafanya kazi eh?
Of course anafanya kazi sana.
Na kana shoot shoot bwana kila mara, kila saa, kila dakika.
Anajituma. Okay.
Kana shoot shoot sana bwana. Kwa hiyo pakikucha kana post video kako location kako kwa ni kamdada ambako
Anakaa kama yani ndani ya wiki yani anaweza kupumzika hata anaweza kupumzika hata siku ngapi, siku kadhaa anaingia kazini.
vizuri.
Ana crew yake ile nini, washikaji unaona kama vile bond imekubalika sana.
Ya lazima unapofanya kazi miaga na nukuu maneno ya Kanumba anasema ili biashara yako iwe kubwa lazima uwe na watu ambao mna match, mnaendana.
Okay. Mnaendana kabisa.
Sio wewe biashara yako unataka iwe kubwa alafu watu ambao unafanya nao kazi hamuendani.
Yani unafanya kazi yani kama jamaa simuelewi huyu yani ile uwezo
Comfortable kwa.
ukawa na kwamba hii kazi kweli imefanyika kwa asilimia no, kwa asilimia anazotaka mimi yani vizuri. Kwa hiyo maana yake unaweza kuwa unakataa sema hapana. Kwa hiyo inatakiwa upate watu ambao kidogo mnatengeneza combination ambayo inakuwa ni nzuri.
Nakubali.
Kama kina tunamuona Steve Diamond na watu wake ambao ni wale wale wakina Liza, S2Kizzy, wanani na kina na mameneja wake.
Nakubali. Nakubali.
Kwa wale anaamini ni crew, ni watu ambao mimi nikifanya nao kazi inafika napotaka.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.